Mstari ule pale, give me the scripture. John chapter number 3. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Haijalishi alikuwa anaomba, alikuwa anatoa sadaka zote, watumishi wote ukipita pagumu na wapigia simu, dakika wameshakupokelea, ya oh dadi dadi baba, dakika na kupokelea. Kama hujazaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu. Hata kama una connection na watumishi wote wakubwa ndani ya nchi na nje, kama hauna uhusiano wa karibu na Yesu, huna unakoenda wewe, hujaokoka wewe, mbingu si yako. Kama hujazaliwa mara ya pili, haijalishi unatoa mbegu, unatoa sadaka, unatoa limbuko, sadaka ya shukrani, sadaka ya upendo, sadaka ya mchungaji kupendeza, zote toa. Kama hujazaliwa mara ya pili, hautauona ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Put back my scripture. Verse number 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Ile ni stori ya Yesu amekutana na Nikodemo tena usiku. Yesu mwenyewe anahubiri habari za kuzaliwa mara ya pili. Wewe mshirika unafuata mtumishi ambaye hawezi hata kukuambia kuna mbingu, kuna kuzaliwa mara ya pili. Yesu mwenyewe anahubiri habari za kuzaliwa mara ya pili. Ninyi mnataka injili za miujiza, magari, hela hela hela, zinamwagika, zinamwagika nga mvua, zinamwagika kama mvua, zinamwagika, zinaingia fukoni, zinaingia fukoni, zinaingia. Wewe hao mnaona ndio watumishi safi. Yesu alisema kama hujazaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Zaliwa mara ya pili, okoka.
Amen.
Verse number 5 iko pale. Yesu akamjibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Imeisha.
Amen.
Case closed. Because no matter the matter, even when it matters, if you're not born again, you're going nowhere. You're lost. Imagine kuwa kanisani tunasema tuwatafute waliopotea, na umepotea na uko ndani ya kanisa. You are lost inside church. Why? You've never given Christ your life. Na umekaa sijui miaka yote, umepiga pambio zote, umesema I receive, I receive. Umereceive nini? Every day I receive. Hujawahi kufanya maamuzi ukasema no, acha nimpe Yesu maisha yangu na mimi nizaliwe mara ya pili, niwe nafanya yote ninayoyafanya ikiwa najua ninaye Yesu moyoni mwangu na Yesu yuko upande wangu.